Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi wa barabara hii ni sehemu ya juhudi za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha mtandao wa barabara nchini kwa kujenga barabara kuu na za mikoa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kusudio la kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami ni kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji, kupunguza muda wa usafiri na usafirishaji wa mazao na mifugo kutoka ukanda huu, hususan wakazi wa wilaya ya Ngorongoro katika mji wa Loliondo na vitongoji vyake, ili kuongeza thamani ya mazao na mifugo na hivyo kukuza kipato kwa wananchi waishio maeneo haya. Aidha, barabara hii itachochea ukuaji wa sekta ya utalii katika nchi yetu, hasa katika hifadhi za taifa za Serengeti na Ngorongoro. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nizungumzie kuhusu usanifu wa barabara hii ambayo utaifungua leo. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Loliondo hadi Mto wa Mbu ambayo ina urefu wa kilomita 217 ulifanywa na kampuni inaitwa Kyongdong Engineering Company Limited ya Korea ikishirikiana na kampuni inaitwa Ambicon Engineering Limited ya Tanzania kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 1,219,800 na kwa shilingi ikichanganya na shilingi bilioni 1,937,408,000 na shilingi 340, na kazi ilikamilika mwezi Mei mwaka 2012. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulingana na usanifu, barabara hii imejengwa kwa upana wa mita 9.5 na ambapo mita 6.5 ni njia ya magari na mita 1.5 ni mabega ya barabara kwa ajili ya watembea kwa miguu. Aidha, kwa maeneo ya vijiji na mijini, upana wa mabega ya barabara umeongezwa hadi kufikia mita 2 kutoka mita 1.5 kwa ajili ya watembea kwa miguu kwa maeneo ya vijiji na maeneo ya mijini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, matabaka ya chini ya barabara hii yani G7 na G15 yote yamejengwa kwa unene wa milimita 150 kwa kila tabaka. Aidha, tabaka la msingi lenye unene wa milimita 200 limejengwa kwa kuchanganya changarawe na saruji, yani cement stabilized surface, na tabaka la kati ambalo linaitwa base course lenye unene wa milimita 150 limejengwa kwa mawe yaliyosagwa au crushed rock, yani CRR, na tabaka la juu kabisa la barabara ambayo ni wearing course, sehemu ambayo magari yanapita, limejengwa kwa matabaka mawili ya lami ambayo inaitwa double surface dressing. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi umehusisha pia ujenzi wa makaravati makubwa 19 na makaravati madogo 114. Mheshimiwa Makamu wa Rais, usanifu kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mto wa Mbu Loliondo umegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni Wasso hadi Sale ambayo hii leo utaifungua na kilomita 49, na sehemu ya pili ni Sale hadi Ngaresero yenyewe ina kilomita 57.4. Sehemu ya tatu ni Ngaresero hadi Engaruka yenyewe ina kilomita 39.2, na sehemu ya nne ni Engaruka hadi Mto wa Mbu ambao wenyewe ina kilomita 60.9. Mgawanyo huu ulifanywa katika usanifu uliofanywa na kampuni iliyotajwa hiyo ya Kyongdong. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa ujenzi ulianza kwa sehemu ya kwanza ambayo leo utaifungua inayoitwa Wasso hadi Sale yenye kilomita 49. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sehemu hii imekamilika kwa 100% na ndiyo maana leo hii tunaomba uweze kutufungulia. Kuhusu utekelezaji wa ujenzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkandarasi aliyejenga sehemu ya kwanza hii ya Wasso hadi Sale ni kampuni ya China Wui Company Limited kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 87 milioni 126 laki 45 na 712 na senti 35. Hii inajumuisha kodi ya ongezeko la thamani yani VAT. Na ujenzi ulikamilika tarehe 27 Aprili mwaka 2022. Ujenzi ulianza Mei mwaka 2017. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu ulisimamiwa na TANROADS kupitia kitengo cha usimamizi wa miradi ya kihandisi kinachoitwa TANROADS Engineering Consulting Unit au kwa kifupi TECU. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa mkataba wa sehemu ya barabara hii ya Wasso Sale yenye kilomita 49 umegharimiwa na serikali ya Tanzania kwa 100%. Aidha, mradi huu Mheshimiwa Rais uliweza kuajiri, ulitoa ajira 426 kwa wazawa, yani wazawa 426 walishiriki kwenye ujenzi wa mradi huu Na wageni 21 tu ndio nao walishiriki hapa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wafanyakazi katika ujenzi wa barabara hii walikuwa Watanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.